Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na update hii ya leo inahusiana na KAJALA Masanja, pia vile vile itahusiana na Harmonize Konde Boy, bila kumsahau Juma Lokole. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba tunafahamu tokea mwaka huu hapa uanze, moja kati ya story ambazo zimekuwa zikitrend zaidi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hii couple ya Juma Lokole, couple ya Harmonize pamoja na KAJALA. Ni bonge moja la couple ambalo watu wengi sana walikuwa wanalizungumzia kwa sana sana, yani ni kwamba ni couple ambayo ilikuwa ina trend zaidi na watu wengi sana walikuwa wanaizungumzia na kutoa maoni yao mara kwa mara, na wenyewe pia Harmonize na KAJALA walikuwa hawalazi damu, yani naweza kusema hivyo, kwa sababu walikuwa kila siku wanakuja na matukio mapya kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba kapo yao inabaki kuwa moto hapa town. So ni kwamba siku chache tu zilizopita kumekuwepo na tetesi ambazo zinasemekana kwamba wawili hawa wameachana, na chanzo kikiwa ni kitu cha aibu kidogo, kwamba chanzo inasemekana kwamba kuna text ambazo zimekamatwa na KAJALA ambazo zilikuwa zinamhusu Harmonize kwenda kwa Paula ambaye ni binti wa KAJALA. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, na Juma Lokole naye pia alishawahi kuligusia hilo swala, akalizungumzia na kusema kwamba kuna issue ambayo inaendelea ambayo ni nzito kweli kweli, kwamba KAJALA na Harmonize wameachana kutokana na issue nzima ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Harmonize. Alikuwa kama vile yeye anammendea Paula kwa namna moja au nyingine, lakini yeye hakutaja direct, alisema tu kuna msanii alikuwa anataka kula mama na mwanae. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Na siku ya jana sasa kuna vitu vingine vimetokea ambavyo vimeshangaza watu wengi sana. Hii ni baada ya kuonekana kwamba kwa mara ya kwanza kabisa tumemwona ni kwa muda mrefu, yani kwa mara ya kwanza tumemwona Juma Lokole ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameweka posti ya KAJALA akiwa kama vile anacheza muziki yuko gym, alafu akaandika pale kwamba KAJALA mwanamke bwana, alafu akaweka mikono juu. Sasa afu akaendelea kusema kwamba mtoto mzuri sana, ngozi yake nyororo kama ufuta. Da, kuna watu wanataka kumtia zohari tu pumbavu zao. So hicho ndo kitu ambacho amekiandika Juma baada ya kuweka posti ya KAJALA akiwa anacheza mziki na kufanya mazoezi, ambapo hiyo posti sasa ni kwamba akaja kuijibu kaka wa Diamond Platnumz, namzungumzia Romeo au Romy Jones. Ni kwamba alikuja kujibu posti hiyo tena kwa herufi kubwa kabisa, akaandika kwamba njoo naye Wasafi kesho, tutakuwa tusharudi. Hicho ndo kitu ambacho amekisema kwamba Juma aende na KAJALA Wasafi kesho watakuwa washarudi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Romy Jones alikuwa yuko na Diamond Platnumz kule katika performance kule Burkina Faso Ouagadougou, alikopo kule katika performance na Platnumz Diamond, lakini amemwambia kwamba Juma aende na KAJALA kesho Wasafi watakuwa wameisharudi na Diamond Platnumz. Sasa haijajulikana kwamba kuna nini kinaendelea na kwa nini Romy Jones amemwambia Juma kwamba ampeleke KAJALA Wasafi. Inasemekana kwamba ni kweli hawa wawili wameachana na kuna vitu basi vitakuwa vinaendelea. Kwa hiyo ni kwamba vile yani drama ndo kama zinaanza hivi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu KAJALA ameshakaribishwa Wasafi, yani ametoka kwa Harmonize Konde Boy amekaribishwa Wasafi na Romy Jones mdogo wake Diamond Platnumz, na Juma Lokole ndiye delivery man, yani yeye ndiye kama mtu ambaye anafanya delivery ya KAJALA kumpeleka pale Wasafi. So Juma Lokole alivyoambiwa kwamba ampeleke KAJALA Wasafi kesho atakuwa amesharudi na Romy Jones, ni kwamba Juma akaja kujibu akasema kwamba sawa kaka, hakuna shida, mwanafamilia huyu. Kwa hiyo ni kama vile sasa KAJALA amekuwa mwanafamilia wa Wasafi baada tu ya kutoka kule kwa Konde Boy, baada ya hivyo vitu ambavyo vimesambaa kusemekana kwamba mtu mzima Harmonize alikuwa anataka kupita pia na Paula. So ukiachana hilo, tunaweza tukalizungumzia kidogo kwamba kwa nini Romy Jones amesema kwamba huyu KAJALA aende pale Wasafi na vitu vingine kama hivyo, na huyu ni mwanafamilia. Juma amejibu ni kwa sababu kuna zile tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba Rayvanny ndiye alikuwa na date na mtoto wa KAJALA Masanja, namzungumzia Paula. Kwa hiyo it means kwamba kama Rayvanny yuko na Paula na Rayvanny ni WCB, kwa hiyo moja kwa moja wanaweza pia wakawa ni familia ya WCB. Kwa hiyo Harmonize hapo anakuwa amewekwa pembeni. Mambo yamekuwa mazito kweli kweli kwa upande wa Harmonize Konde Boy. So kuna video Baada ya hilo kutokea, basi kuna video ikasambaa mitandaoni ambayo ndio video ambayo mpaka leo hii obviously bado ina trend zaidi mitandaoni ukipita huko Instagram. Ni video ambayo inamuonyesha KAJALA akiwa na Juma Lokole pamoja na Paula mwenyewe. So ni kwamba video hiyo bwana imesambaa sana mitandaoni na inaonyesha watatu hao wakiwa wanaongea, na Juma alikuwa anazungumza maneno fulani hivi ambayo moja kwa moja anaonyesha kabisa kwamba mambo yamekuwa moto kweli upande wao, na hii hapa inaweza kuwa kama ni kweli imetokea kwamba Harmonize amezingua, yani amedate, alikuwa anataka Paula alafu KAJALA akachukia wakamtema. Kwa hiyo sasa hivi wako karibu na WCB. Hii inaweza ikawa ni aibu kwa Harmonize kwa sababu Harmonize tulimuona alikuwa yuko mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba hili swala la Paula linachukuliwa hatua. So ni kitu ambacho kiukweli kinasikitisha kwa namna moja au nyingine.
Niko na
So Juma alikuwa yupo pamoja na Paula pamoja na KAJALA wakiwa kwenye gari, nadhani ndio ile maandalizi ya kuelekea pale Wasafi. Alikuwa amesikika Juma akiwa na wakina KAJALA.
familia kama familia, niko na familia, naitwa Lokole Masanja.
Yep.
Lokole Masanja in town. Sina kazi mbovu.
Yeah.
Nakupenda jamani, nawapenda sana.
Nakupenda pia. Nakupenda pia.
Huyo ni KAJALA pamoja na mwanae Paula wakiwa na Juma Lokole. Tunafahamu kabisa Juma Lokole ni jamaa fulani hivi ambaye huwaga yupo kwa ajili ya WCB, yani ni msemaji au mshereheshaji pale WCB. So hii post imefika mpaka Karima Story. Karima Story naye pia ameposti, ameweka hiyo posti alafu akaweka maoni yake akasema kwamba kwani imekuwaje tena KAJALA na mwanae wamehamia WCB? Huyu atakuwa DIAMOND Platnumz kafanya makusudi kabisa kumkomoa Harmonize. So watu wamekuja kuweka maoni yao, kama huyu hapa anaitwa D Majaliwa amesema kwamba Mungu atawanyoosha tu kupitia ya kupita hayo, yani Mungu atawanyoosha tu, hayo ni ya kupita. Whitney 1205 amesema kwamba hizi chuki zao ndo zinafanya ni mkubali Harmonize kinoma. Official Dadia amesema kwamba hawana akili, KAJALA na mwanae wanatafuta kiki kwa nguvu. Huyu hapa anaitwa Beka na Doto amesema kwamba huyu mwanamke ndo anasababisha mwanae kuwa atukanwe kwenye mitandao baada ya kumfunza heshima na nidhamu, yeye ndo anamfundisha ujinga ili mradi waongelewe kila siku. Kiufupi KAJALA hana ni mjinga sana na mwisho nimemchukia kuanzia sasa. Huyu anaitwa Lucy Teo amesema kwamba huyu KAJALA naye hana akili, maana hiyo WCB ndio imemdhalaulisha mwanae kwa mavideo machafu, alafu leo hii anakuwa karibu nao. Huyu mama anajidhalilisha sana, yeye na mtoto wake, njaa mbaya sana, hata kama kalipwa pesa atokula itaisha, alafu itaendelea, alafu ataendelea kudharaulika tu. My Queen 968 amesema kwamba hawa ni wapuuzi sana wa mtu na mwanae na wachukia mno, lo kubwa jinga. Huyu hapa anaitwa Barbie Taina amesema kwamba nilikuaga najua KAJALA ni mwanamke aliyejaliwa na anayejitahidi kutulia katika Bongo Movie, kumbe yeye ni wale wale du, na kibaya zaidi anatumika yeye na mtoto wake aise. Huyu hapa mwingine anaitwa Nath 890 amesema kwamba anajitahidi kweli, but kuingilia kazi ya Mungu ndiyo mtihani. Makonde mbishi kweli, msishangae kesho yuko na Wema. Huyu hapa anaitwa New Jojo 19 amesema kwamba alosema ngoja tuiache hiyo. Kuna mtu hapa anaitwa Fatma Fatna amesema kwamba sijapenda. Kuna mtu mwingine amesema kwamba dawa yao ni mimba tu basi. Huyu anaitwa Lau Mdogo. So huyu hapa anaitwa Mwaka Gladness amesema kwamba da kweli tatizo. Kwa hiyo huyo KAJALA anavyoona nyota yake imefifia, hakuna anayemjua, akaona akaonjwe na Harmonize ili ajulikane. So hivyo ndo vitu ambavyo watu wamekuwa wakiandika, hayo ndo maoni. Na wewe pia ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hili? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha tu Unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.